Jamani, hivi mnajua sikuona kama Dennis Kiparangoto amenyoa ndevu ili kubadili mwonekano aliokuwa nao hapo awali uweze kupishana na mwonekano ambao unaonekana kwenye picha iliyopo kwenye kitambulisho, ili walau asinaswe na polisi. I say, hakika mdingi kimemramba sana. But laiti kungekuwa na kifungu cha sheria kinachosema kama mwanaume anatuhumiwa au atatuhumiwa kwa kosa la mauaji halafu akatoroka, basi nafasi hiyo itabebwa na mkewe kama yu hai, basi Chopeko angejuta, maana kesi ya mauaji ingemwangukia. Japo najua wengi mngeumia na kutaka haki ya kifungo itendeke, walau Dennis Kiparangoto atupwe na mteketa. Even hata mimi kama mwanaye Timothy sipo tayari kuwa na baba kama huyu. We, hapana, si anaweza kuniuza mimi na yebo zangu. Au anyway, tunajua dhumuni la Dennis ni kuuza vyombo ili kupata pesa na kutokomea kusikojulikana, na hiyo iwe ni moja kati ya mbinu za kuikimbia jela, lakini sina hakika kama atafanikiwa, japo huenda ameshatoroka mpaka muda huu tunapozungumza. But katika kuichambua hii concept unapaswa kuzingatia concepts zifuatazo kama nne hivi. Moja, kama Dennis akafanikiwa kuuza vyombo vya ndani na akatoroka, je, Chopeko atakuwa wapi je? Lakini pili, na vipi kama kweli Dennis Kiparangoto ameuza vyombo, by this time Chopeko atakuwa anaishi wapi? Kabla hujasema Chopeko atakuwa kwa Maya, jiulize swali la tatu. Je, taarifa hizo zimemfikia Dennis Kiparangoto kutoka kwa Mr. Boda kwamba bana unashukiwa ama huku ambako ulimwacha Oti ama kule ambako nilikuelekeza kwamba Oti anaishi kumetokea tukio la mauaji? Je, walifahamu hilo? Sasa hizo taarifa Dennis zimemfikia kabla au baada ya kuuza vyombo na kuepa mara baada ya kuagana mahali pale pa makutano? Nne, Mr. Boda usalama wake upo wapi akiwa kama rafiki wa marehemu Oti? Licha ya kuwa kwa ujio wake hapa nyumbani unaonesha kabisa ni kama hajui chochote, ila hofu na mashaka huenda vikamzamisha na mteketa. And kama umefurahi kumwona Boniface akisonga na masomo salama pamoja na harufu ya ndoa kati ya Kelvin na Loveness, comment hapo down. Hongera Boniface kwa kukaza kitabu, walau na yeye ajisikie anapendwa na mashabiki pamoja na wanafamilia. Pasipo kusahau, tamka neno la baraka kwa Loveness na Kelvin kuelekea ndoa yao. Unaweza kuandika tu kwamba Loveness na Kelvin, Mungu asimamie ama asimame nanyi katika maisha ya ndoa na harakati zote zipite. Hey, ukifanya hivyo mambo yanakuwa sawa. Acha karoho kabaya bana. Ila ngoja nikutomase ubongo kidogo. Kipindi Amina anakutana na Kelvin kwa mara ya kwanza pale kwenye gari, alipoulizwa vipi kuhusu James, kabla Amina hajajibu kuwa yu mzima na naishi naye huyo James, Amina ni kama alionyesha kukanusha swali la Kelvin na kusema, kwani Kelvin bado hujaacha utani tu mpaka leo? Unaweza kulichukulia kawaida swali hilo, ila pasipo matumizi ya medulla oblongata na akili mnemba unaweza usielewe kabisa. Sasa jiandae na mambo mawili. Moja, Amina inawezekana haishi na James, na pili, Amina huenda ni kweli anaishi na James. Perfect. Karibu Kibox Media, mimi ni Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Pasipo kupoteza muda, twende tukaichambue Penzi la Mtoto wa Bosi episode namba 120. I mean, ili kujua next episode ya 121 itakuwaje na hizo concept zitakuwa na mifanano au mionekano ya matukio gani. Then usisahau kulike video hii kisha kufinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then kuturn on notification bell ili kupata info za uchambuzi kwa kina na kwa muda mwafaka ambazo zimejawa na ubora mkubwa pamoja na mafunzo maalum au mafunzo stahiki. Take a break. Tukianza na concept ya Dennis na sakata lake la mauaji, as nimekupatia concept za kuzingatia hapo mwanzo kuwa kama kweli katoroka, je, Chopeko ataishije? In fact, Chopeko atapokelewa na Maya na kuishi huko kwa kuanza maisha mapya. As kwenye uchambuzi uliopita nilichambua vyema sana hii concept, na hapa just napita juu kwa juu, lakini kuna hoja nikasema, itakuwaje kama Mr. Boda hajampata dalali wa kununua vyombo?
Well, sasa katika hilo tambua kwamba kama hajampata dalali, maana yake uwezo mkubwa wa kustuka kwa rafiki yake Dennis Kiparangoto huenda ndiye alikuwa anahusika na tukio hilo la mauaji ni mkubwa sana. But kwa nini Mr. Boda hajataka kuweka ushirikiano na jeshi la polisi katika kumsaka muuaji? Hofu yake ni nini? Hapa kuna hoja nzito kadhaa. Kwanza, anahofia kuonekana ni miongoni mwa wahusika au washukiwa wa tukio hilo kwa sababu ya urafiki wake na Oti. Halafu ashindwe cha kusema atupe na mteketa, itakuwa mbaya sana. Lakini pili, amestuka baada ya kuambiwa kuwa kulikuwa na ugomvi na mtu huyo. Yaani ugomvi ulikuwa ndani, then mtu huyo amekufa. And mchana wa leo amemface Dennis akiwa anajificha. Kwa hivyo akirejea home lazima ataunganisha dots na kujipa majibu kwa Dennis Kiparangoto kaua. Sasa hapo uamuzi ni wake Mr. Boda, either kuamua kuchimba au kukaza kitaa kwa usiri mzito. Then tukija kwa hoja ya kuwa kama tayari Dennis Kiparangoto katoroka baada ya kuuza vyombo vya humu ndani, basi yawezekana Chopeko kwa next episode atakuwa akilia machozi ya damu baada ya kukimbiwa na mmewe na vyombo vimeuzwa, halafu safari mpya ya kwenda kuishi na Maya inaanzia hapo. Na huko ndiko tutaona mwisho wa Chopeko katika kujifunza na yale ambayo dunia imempatia. Ila nina hakika Dennis Kiparangoto yupo na dalali wa kununua vyombo hajapatikana mpaka sasa. Na hata kama akikimbia bado kitambulisho cha taifa kitamnasa popote alipo, na kupitia kitambulisho hiko Mr. Boda hawezi kufungwa kamwe, maana muhusika yupo. Ila nina mashaka huenda Mr. Boda akaenda kwa Chopeko na kumweleza juu ya hayo yote, halafu baada ya msanuko Chopeko akawa amekimbia kwenda kwa Maya au akaenda kuripoti kituo cha polisi kuwa mnayemtafuta na pajua anapokaa, nendeni mkamnase na kumsweka ndani. Hii inaweza kuwa possible kwa sababu akili za Chopeko tunazifahamu, hazieleweki kabisa. Nadhani mpaka hapo concept ya Dennis imejaa kwa head. Sasa kabla tuingie kwa concept ya Amina, je, wanaishi na Dennis je? Kwanza take a break. Upande wa Amina nina hakika na mambo mawili. Cha kwanza, huenda ni kweli anaishi na James na wana mtoto kwa sababu amekubali kuwa na mawasiliano na Kelvin, yani wamebadilishana mawasiliano na kuahidiana kuwa watakutana kwa home, wasalimiane na kujuliana hali. Ila upande wa pili ambao unapaswa kuwekewa mstuko sana ni pale ambapo Amina alionyesha kustuka baada ya kuulizwa kwa James yu wapi. Kabla hajajibu akasema, Kelvin, hujaacha utani wako? Hili jambo linanipa mashaka sana. Inawezekana Amina haishi na Dennis, ila kaongea vile ili kunusuru uvujaji wa taarifa mbaya mno, kwa sababu ukinukuu kauli za mwanzo kipindi Amina anakaa na James, Amina alionekana kumtumia James kwa sababu zake na ilionyesha Amina akiwa na mpenzi mwingine. Kwa hiyo dhumuni la Amina halikuwa ni kuishi na Dennis, ila ni kupata tu kile ambacho alikuwa anakitaka. Sijui kama mnakumbuka. So huenda kuna possibility ya hayo mambo mawili kuweza kuhappen kwenye next episode. Lakini pia huenda alisema vile ili kujua dhumuni la Kelvin ni lipi, kwamba bado anamtafuta James ili aweze kumdhuru kwa makosa yake, au kuna namna nyingine na ndio maana amesema hivyo. So next episode inaweza kuzungumza mengi zaidi ya uchambuzi huu. Sasa kabla hujalaza ubongo, nikwambie ukweli mchungu. Kwanza, namna Dennis Kiparangoto ana haha kwa sasa. Yes, kulingana nafsi kuto kutulia, hii nimeipenda sana. Jela ya msubiri kwenda kuoshwa kipara na nyampala. Pili, namna Loveness na Kelvin wameanza kuhudhuria mafunzo ya ndoa inaleta picha nzuri kuwa ndoa ipo, as sare tulishaandaa na kaka mtu nimeshapokea mahari, msubiri nipige simu, kipenga cha mwisho kilie, ni wapi tunakutana kupiga wali na kuku. Jambo la tatu, Amina kuonekana kwake kumekuwa surprise moja matata. Hakika kila kipengele ambacho tulikidadavua hapo mwanzo lazima kitaonekana tu na majibu tutayapata, isipokuwa vile ambavyo vimepewa majibu sisisi. Tunatamani kumwona mtoto wa Amina pamoja na James kafanana na nani, na mzee au na mama? Tukutane kwa uchambuzi mwingine ya kinifu utakaokujia hivi karibuni. Naitwa Timothy kama mchambuzi, sina la ziada kabisa, nipo kungoja maoni yenu ambayo mtayatoa. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi.
Yes, sina budi kushukuru. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info za uchambuzi kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond if possible. Ciao.